Vifaru vya kivita ili kuisaidia kupambana na mashambulizi dhidi ya Urusi ambayo imekosoa vikali hatua hiyo na kuitaja kuwa hatari. Jeshi la Ukraine limesema usiku wa kuamkia leo kwamba kwa kutumia mifumo ya kujilinda na makombora limefanikiwa kuziharibu ndege 24 zisizo na rubani kutoka Urusi, ikiwemo 15 zilizoangushwa karibu na mji wa Kiev. Hadi sasa hakuna ripoti za uharibifu wowote kufuatia tukio hilo, huku maafisa wa usalama wakiwataka raia kuendelea kujilinda. Urusi imekuwa ikilenga miundombinu muhimu katika mashambulizi yake Ukraine kwa kutumia makombora na ndege hizo zisizokuwa na rubani kuanzia mwezi Oktoba na kusababisha maeneo mengi kuwepo bila umeme katika kipindi hiki cha majira ya baridi. Mapema hapo jana, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisifia hatua ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Marekani Joe Biden kujitolea kuipa nchi yake vifaru vya kivita aina ya Leopard 2 na M1 Abrams, huku akiwatolea mwito washirika wa Ukraine kutuma zana hizo za kijeshi haraka iwezekanavyo.
Ключове тепер швидкість та обсяг.
Kitu muhimu sasa ni kasi ya kuwapa mafunzo wanajeshi wetu na kasi pia ya kutoa zana za kijeshi kwa Ukraine. Lazima tuwe na silaha nyingi, uungwaji mkono mkubwa, pamoja na uhuru ambao hautathubutu kuwapa maadui zetu kutudhulumu.
Свободи, після ударів якого тиранія вже не підніметься.
Ukraine imekuwa ikipambana kupata silaha zaidi ili kulipiga jeki jeshi lake katika mapambano yake na wanajeshi wa Urusi kwa nia ya kuyadhibiti maeneo yaliyotwaliwa upande wa kusini na mashariki tangu Urusi ilipoivamia tarehe 24 Februari mwaka 2022. Hata hivyo, Urusi kupitia balozi wa nchi yake nchini Ujerumani Sergei Nechayev imesema hatua ya Ukraine kupewa silaha zaidi ni hatari na huenda ikatanua mgogoro uliopo katika kiwango kipya. Lakini Rais Joe Biden amesema zana za kijeshi zilizotolewa kwa Ukraine hazitoi hatari ya aina yoyote kwa Urusi. Biden amesema silaha hizo zinahitajika kuisaidia Ukraine kuimarisha uwezo wao wa kujikinga katika uwanja mpana wa mapambano. Huku hayo yakiarifiwa, mapigano makali yameripotiwa katika eneo la Bakhmut. Ukraine inasema wanajeshi wa Urusi inawashambulia kutoka ardhini kwa lengo la kudhibiti eneo zima la Donetsk.
Asante sana Amina Abubakar.